Shabani TV, we are the best.
Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV, tuko online kabisa kuletea matangazo mubashara kupitia TV yako ya mkononi, na usikose kusubscribe channel yetu na usikose kucomment wala kushare. Leo ni siku maarufu kabisa ambao watu wote walitarajia kutoa tuzo za ligi yetu ya Shabani Cup ambao iliweza kufanyika final hiyo Jumapili iliyopita. Leo Alhamisi tuko na wewe kabisa mubashara sambamba ni kati ya timu ya Espoir ID pamoja na ile ya Coeur de Lion, wanakwenda kutoa tuzo, kupata tuzo zao siku ya leo. Na kuambia kabisa, unaona wachezaji wa Espoir ID wanazidi kunawiri, wanapendeza, wako vizuri kabisa unavyowatazama. Ni Nyingos hapa kwenye mic, nyuma ya kamera ni Monster Coutinho upande wa pili. Leo tunakuja kuzitoa tuzo za Shabani Cup. Unakwenda kuona timu nzima management, yupo Siranto ambaye ni msimamizi wa Shabani TV leo hapa kambini Nyarugusu, na wanakwenda kutoa kabisa kama unavyoona ni Shabani Cup ambayo imeweza kucheza daraja la pili pamoja na daraja la tatu, ni katika uwanja wa Seve Stadium. Mashabiki wanakwenda kuinuka vilivyo, mashabiki hawana mbwembwe, hawana papara kabisa ndani ya stadi zetu unavyoona siku ya leo.
Nafikiri kwamba tunaanza ni Azam Kasroma, njooni mchukue bahasha yenu.
Azam Kasoma amepata tuzo ya kuwa timu ya nizamu ambayo iweza kuonyesha nizamu nzuri kabisa katika ligi ya Shabani Cup daraja la pili na daraja la tatu. Katika ligi ya Shabani Cup, Azam Kasoma wamekwenda kupata tuzo ya timu bora ya nizamu katika ligi yetu ya Shabani Cup.
Kingine cha kibendera bora wa ligi hii ya Shabani Cup si mwingine ni Johnny. Karibu mzee, njoo chukue bahasha yako. Ndio kibendera bora wa ligi hii ya daraja la pili na la tatu Shabani Cup.
Johnny Shabani Cup yeye ndo ametoka kibendera bora ambao ameweza kufanya vizuri, ameweza kupandisha kibendera bila upendeleo wowote. Mzee wetu Johnny ametoka kibendera bora katika ligi yetu ya Shabani Cup. Leo ni katika uwanja wa Seve Stadium tunamwona Johnny ni mzee wetu kibendera bora ambaye ameweza kutoa na kupata tuzo kabisa hapa kwenye ligi ya Shabani Cup.
Pili na la tatu si mwingine ni Ramadhani Mtoo Jemba, karibu sana. Huyu ndio refari bora wa ligi ya Shabani Cup daraja la pili na daraja la tatu.
Njema ametoa tuzo, amepata tuzo ya kuwa refari bora katika ligi yetu ya Shabani Cup. Unamwona kama ilivyo, amekwenda kusalimiana na kwenda kupata tuzo yake ya urefari bora Jemba.
Chipukizi bora wa ligi ya Shabani Cup daraja la pili na daraja la tatu si mwingine ni Echilo Mbokani kutoka Azam Kasoma. Karibu.
Echilo Mbokani kutoka Azam Kasoma amekwenda kupata tuzo ya chipukizi bora, ni mchezaji chipukizi bora katika ligi ya Shabani Cup division ya pili, division ya tatu iweza kuchezwa tuko ndani ya uwanja wa Seve Stadium hapa zone ya 14.
Kocha bora wa ligi ya Shabani Cup daraja la pili na daraja la tatu si mwingine ni Polo Ebengo kutoka Espoir ID.
Mashabiki wanakwenda kuinuka kama kawaida wanavyoteki hapa. Polo Ebengo Mtume, anaitwa Mtume, yeye ndiye amepata tuzo ya kocha bora katika ligi yetu ya Shabani Cup, imeweza kucheza daraja la pili pamoja na daraja la tatu. Ni kocha bora kutoka timu ya Espoir ID. Mashabiki pamoja na timu nzima, na nikiangalia vizuri yeye ndiye ameweza kutoka mshindi katika ligi yetu ya Shabani Cup. Mtume anaitwa hivyo.
Kipa bora si mwingine ni Yaben Simba Espoir ID.
Anaitwa Super Yambe. Super Yambe ametoka kipa bora katika ligi yetu ya Shabani Cup division ya pili pamoja na division ya tatu. Super Yambe mchezaji mzuri kabisa katika lango, ni kipa ambaye ameweza kufanya vizuri kabisa katika ligi yetu ya Shabani Cup kutoka timu ya Espoir ID. Super Yambe yeye ndo ametoka mchezaji mzuri katika lango lake, ni goalkeeper huyo Super Yambe, ana tuzo yake kabisa, umekwenda kuiona kama hivyo, ameweza kuipata tuzo ya kwanza kabisa katika Shabani Cup. Super Yambe goalkeeper bora katika Shabani Cup.
Tunaendelea na beki bora wa ligi ya daraja la pili.
daraja la tatu Shabani Cup si mwingine ni Jacques Alimasi kutoka Espoir ID. Huyo ni beki bora wa ligi.
Jacques Alimasi amepata tuzo ya kuwa beki bora kutoka katika timu ya Espoir ID. Espoir ID. Timu mko kuona hivyo.
Kutoka Espoir ID Jacques Alimasi, pole sana ndugu yangu kwa trofea ilivunjika
Ni beki bora Jacques Alimasi. Nikiangalia tuzo hiyo imeweza kuvunjika siku ya vurugu, siku ya final imeweza kuvunjika tuzo hiyo ya beki bora Jacques Almas, siku ya vurugu imeweza kutokea.
leo kulitokea lakini bahati kupenda kwetu jamani. Tunaendelea na mfungaji bora wa ligi hii ya daraja la pili na la tatu Shabani Cup si mwingine ni Thomas Simbi kutoka J Transport. Huyu mchezaji ni beki, lakini yeye tena ndio mfungaji bora wa ligi hii.
Mfungaji bora kabisa katika ligi ya Shabani Cup ni Thomas kutoka katika timu ya G3. Namwitaga sana Thomas, huyo anaitwa hivyo. Katika ligi alikuwa na upara, ukiweza kuangalia kwenye mechi zake yupo vizuri kabisa. Na nikumbushe kwamba tuzo hiyo ina maumivu, imeweza kuvunjika siku ile ya vurugu ambayo imetokea final kati ya Ide Espoir pamoja na
Tunaendelea na mchezaji bora ambaye ndo atafunga kipindi hiki. Mchezaji bora si mwingine ni Majaliwa Amanya kutoka Espoir ID. Kijana huyu ana mabao 3 na assist 2 kwa ujumla.
mabao matatu na assist 2. Majaliwa Amanya kutoka timu ya Espoir Ide amekuwa mfungaji bora. Mfungaji bora ana tuzo yake mkononi, ameweza kupata bila shaka, bila tatizo, wala Shabani Cup haibagui, Shabani Cup haina mbwembwe wala haina papara na mtu yoyote, inatenda haki sawa kabisa. Na nikimwona Lopap ni presenter mzuri sana kabisa. Anashikilia medali mkononi ili aweze kuwavisha wachezaji wa timu zote mbili kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji mbele ya TV yako. Ni baba wa kamera, baba mzazi wa kamera yupo nyuma, ni Monster TZ.
Ligi ya daraja la pili na la tatu Shabani Cup. Tunaanza na mshindi wa tatu J Transport. Karibu ndio chukue zawadi yako pamoja na kuvaa medali. J Transport, karibu, tunaanzia huko kwenda hivi.
Ni muda kabisa wa kuweza kuvisha medali. Ni mshindi wa tatu J3 Sport ambao wameweza kujichukulia nafasi nzuri ya kuwa mshindi wa tatu, wamekwenda kuvishwa medali, wakivishwa medali pamoja na manager mzima wa Shabani TV hapa maeneo ya Afrika mzima. Ni Seranto Boy, Seranto kabisa ameweza kuwavisha mdhamini huyo. Timu ya J3 Sport wameweza kupata nafasi ya kuibuka na mshindi ambaye ni mchezaji mfungaji bora katika ligi ya Shabani Cup Thomas. Nikimwona Coutinho akiwa upande wa kamera, anaitwa Coutinho Mr Bridge. Ukimwona yupo vizuri kabisa, kijana anazidi kunawili. Na ninamwona yupo Kani Boy upande wa kuvishana medali yupo pale. Namuona kiongozi hapa nani? Kizboy yuko upande wa wafanyakazi kabisa wazuri.
Baada ya hapo jamani, samahani sana, tutavuka kitengo kimoja hapa, mshindi wa pili. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwa mshindi wa kwanza wa ligi hii ya Shabani Cup daraja la pili na daraja la tatu, ni timu ya Espoir ID. Espoir ID, njooni sogea hapa mbele kwa kuvaa medali pamoja na kuchukua zawadi pia na kombe kwa jumla.
Tumekwenda kuvuka mshindi wa pili, hana nafasi katika ligi hii kama inavyosemekana kutoka kwa waangalizi wa soka kamili Nyarugusu. Ni moja kwa moja katika nafasi ya mshindi wa kwanza katika ligi yetu ya Shaban Cup Ikiletwa nanyi pamoja na Shaban TV, ni Espoir Ide ambao wamekwenda kupata nafasi ya kuwa washindi katika ligi hii ambayo imeweza kuchezeshwa na Shaban TV. Hiki Shabani Cup. Tunazidi kuona kabisa wachezaji wanazidi kunawiri, wako vizuri, wana raha zao, wanakwenda kuvishwa medali na akiwepo kiongozi makamo musika na michezo anavalia nyeusi hapo kama unavyomuona kwenye kamera, yupo hapo. Espoir Ide wamekwenda kupata ushindi kabisa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 24, wamekwenda kupata nafasi kabisa ya kuweza kusherehekea ushindi wao kwa awamu nyingine tena kwenye final ya Shabani Cup. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mambo yako vizuri, mambo yako fresh kabisa, wala hamna papara, wala hamna shida yoyote ile, wala hamna kinyongo chochote kile. Tumeifanya kabisa vizuri, tumekwenda kuifanya vizuri. Sopa Yambe ni pata tuzo ya kuwa goalkeeper bora katika ligi yetu ya Shabani Cup.
Tunaanza na bahasha, baadaye kombe inafuata. Tunaanza na bahasha, geuza baba.
Wamekwenda kupata bahasha yao ndani hilo. Mshindi wa kwanza Espoir ile katika ligi yetu ya Shabani Cup. Daraja la pili, daraja la tatu imeweza kuchezeshwa, ni mabingwa wa ligi yetu ya Shabani Cup. Save Stadium leo tunakwenda kushuhudia kabisa ugawaji wa tuzo, tunakwenda kushuhudia kabisa jinsi mambo yako vizuri, mazingira yako vizuri.
Chukue bahasha yako. Chukua kwanza bahasha, baadaye wamkabidhi nahodha kombe. Baada ya hapo nahodha
Nahodha wa timu amekwenda kupewa tuzo hiyo, amekwenda kupata kombe katika ligi yetu ya Shaban Cup. Amekwenda kupata tuzo kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Shaban. Leo ni mbashara kabisa, amekwenda kupandishwa juu, unaweza kusherehekea. Ligi imekwenda kutamatika kama unavyoona, wapo vizuri, anakwenda nayo taratibu kwa mbwembwe, anakwenda nao vizuri, anakwenda nao vizuri. Ni muda kabisa wa kuweza kuinua mashabiki, ni muda wa kuweza kuinua mashabiki. Anayo naoza 1 2 3, imepandisha kombe hiyo katika ligi yetu ya Shabani Cup. Wamekwenda kupata ushindi wao leo kabisa. Tupo online, usikose kusubscribe. Ni Nyengo Shabani kwenye mic. Wamekwenda kusherehekea vizuri Espoir Ide ambao wametoka washindi wa kwanza kabisa katika ligi yetu ya Shabani Cup. Leo ni siku nzuri kwao. Leo ni siku ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu. Leo ni siku ya matarajio. Leo ni siku ya furaha. Watalala na viatu, atakula watakula leo, naamini hivyo kabisa. Wamekwenda kuona ni Monster baba wa kamera yuko kwenye kamera, ni Coutinho upande mwingine wa pili kamera pia kwenye mic ni Tenye Gross hapa na kuletea matangazo moja kwa moja katika TV zetu za Shaban TV.
Shaban TV, we are the best.